Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Na leo tumeshuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania raundi ya 13 uliowakutanisha Polisi Tanzania dhidi ya Young African, mchezo ambao umechezwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, na Yanga wameibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limefungwa na Dickson Ambundo dakika ya 64. Katika mchezo huu unaweza kusema kwamba matukio ni mengi sana ambayo yametokea ndani ya dakika 90. Nitakusomea uchambuzi wa baadhi ya matukio, mbinu, lakini pia na mambo mengine ya kiufundi yaliyoonekana katika mchezo huu na dakika 90 za mchezo wa leo Yanga dhidi ya Polisi Tanzania. Anaitwa Ali Kamwe, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo, akikuainishia mambo 10 ambayo yameonekana katika mchezo huo, lakini pia hakuacha kulichambua na kulizungumzia tukio la mchezaji Djuma Shaban kumpiga kiwiko mchezaji wa Polisi Tanzania na ambavyo alistahili kadi nyekundu, lakini mwamuzi alipeta, hakumpa kadi yoyote akidai kwamba tukio hilo hajaliona kwa umakini kabisa. Nikianza na jambo la kwanza katika yale mambo 10 ambayo yamechambuliwa na Ali Kamwe, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Azam Media. Jambo la kwanza anasema hivi: pointi 3 muhimu, pointi 10 zaidi kileleni, wananchi wako on fire. Ndio jambo la kwanza, pointi 3 na pointi 10 zaidi kileleni. Jambo la pili, Profesa Nabi kwenye moja na mbili tactical, polisi walionekana kuianza mechi kwa ari na nidhamu kubwa sana. Ilihitaji jicho la mwewe kuiona sabu ya Ambundo mbele ya Farid. Kivipi? Namba 3, Farid ni mkokotaji mzuri, lakini mid block defense ya Polisi iliziba nafasi ya half space anazoweza kupitia Farid. Hapo ulihitaji winga anayeweza kukimbia pembeni zaidi kuutanua ukuta wa Polisi. Namba 4, Mayele top striker, what a move, kasi, nguvu, akili ni silaha za Mayele zilizompa wakati mgumu sana Mohamed Manga kudiri nayo. Namba 5, Saido Ntibazonkiza ni mchezaji mzuri sana, lakini kwenye zoni ya 14 kwa stay play of play ya Yanga bado Yanga ilimisi sana akili ya Faisal Toto kwenye kuipa nafasi ya mwisho kwenye eneo la mwisho. Namba 6, Yahaya Mbegu katika siku kubwa amecheza kwa moyo mkubwa, alipambana kudili na kasi ya Morocco na akawa na mapafu ya kutosha kuisukuma timu yake mbele. Namba 7, Polisi walikuwa na watu wanne wazuri kwenye mstari wao wa mbele. Changamoto ikaja kwenye utulivu wa kuchagua pasi ipi ni sahihi kwa nani na kwa wakati gani. Ni kama kila mtu alikuwa anacheza kwa ajili yake na sio kwa ajili ya timu. Namba 8, Chico Ushindi anaweza kuwa mchezaji mzuri, lakini benchi la Yanga linatakiwa kuwa makini sana kupambana na pressure anayowekewa mgongoni mwake na mashabiki. Bado hajaingia kwenye system ya Yanga. Ziko mechi ambazo pressure ni ndogo, angetakiwa kuanza nazo. Namba 9, Refa Hans Mabena ni kama mechi ilimpalia, yako maamuzi alikosa kujiamini kwenye kuyahukumu. Djuma Shaban alistahili kadi nyekundu kwa kiwiko alichompiga Mbegu. Nadhani ndo tukio kubwa linalobeba mchezo kwamba Djuma Shaban kiwiko alichompiga Mbegu alistahili kadi nyekundu, lakini mwamuzi Hans Mabena alipeta bila kutoa kadi yoyote. Nadhani aliashiria hakuona tukio, lakini hata Rainsman 1 Kamisa wote walistahili kuliona hilo tukio kwa sababu ni tukio ambalo limefanyika karibu yao, lakini walipeta na wala hawakutoa maamuzi yoyote zaidi ya mchezo kuendelea hadi kutamatika. Namba 10 na mwisho, asante Msheri, asante Kasim Shaban, Mwamnyeto na Dickson Job ni pacha ya ulinzi inayocheza na akili ya viungo. Kazi inakuwa rahisi sana kwa Bangala na Aucho kwa huduma ya pasi nzuri ya kwanza kwenye build up. NB mpaka ligi ishe kuna watu watabaki na kilo 3. Yes, mpaka ligi ishe kuna watu watabaki na kilo 3. Hiyo ni NB ya Ali Kamwe akiwatania upande wa Simba nadhani, ambao jana wao walidraw, lakini leo wananchi wamepata ushindi wa bao 1 na point 3. Kila mchezo wao ni point 3 na hadi sasa wanatangulia wakiwa viongozi, yani wakiwa ndo topa zaidi ya pointi 10. Pointi 10 ni nyingi sana Kama uamini zitafute katika michezo mitatu kama utazipata. Amini ni kwamba point 10 utazipata zaidi ya michezo mitatu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Yanga kuongoza ligi wakiwazidi watani zao point 10 ni point nyingi sana, na hiyo ndo NB ya Ally Kamwe na matukio 10 ambayo yameonekana katika mtanange mwingine wa ligi kuu ya NBC Tanzania, Yanga dhidi ya Polisi Tanzania, na Yanga wakiibuka na ushindi wa bao 1-0. Kwa matukio haya na mambo haya 10 utakuwa na maoni yapi? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.